Nakupenda.
Ni neno ambalo halikuwahi kutoka kinywani mwake, na kila aliponitamkia basi nilijihisi amani ya moyo na kuamini kuwa ninapendwa. Nilimjali, nikamthamini kuliko hata mama yangu mzazi, ambaye bila ya yeye huyu mwanamke asingenijua. Hapa ninamzungumzia Janet, mwanamke aliyeshikilia robo tatu ya akili yangu, moyo na maisha yangu kiujumla. Sikuwa hata na sauti mbele yake. Utundu wake katika mapenzi ulinifanya nisitamani kumwacha, na huo ndiyo ukawa udhaifu wangu mkubwa mbele yake.
Darling, mama ameshapona. Nadhani ungemwambia tu arudi kijijini, maana tunashindwa kuwa huru na nyumba yetu.
Alisema Janet katika usiku mmoja wakati tukiwa tumelala kitandani, punde tu meli yetu ya huba ilipotia nanga kileleni. Lakini mke wangu, kabla hata sijamalizia kauli yangu, Janet aliniziba mdomo kwa kidole chake cha shahada, kisha akasema,
Usitaki kunikwaza please. Hivi kwa nini nikose uhuru na nyumba yangu? Naomba mama aondoke.
nilimsihi mke wangu juu ya mama kubaki ili tuendelee kukaa naye, lakini alikataa kata kata.
Utachagua kati ya mimi na mama, nani unahitaji kuishi naye?
Alisema Janet na kugeukia upande mwingine akiwa amenipa mgongo. Hiyo ikatosha kabisa kunithibitishia ya kuwa Janet alimaanisha alichokisema. Niliamua kumtoa mama kijijini na kumleta nyumbani kwangu baada ya kuumwa kwa kitambo, na hakuwa na msaada mwingine zaidi ya mimi mtoto wake wa pekee. Hivyo nikamchukua na kumwanzishia matibabu, na angalau afya yake ikaonyesha kutengamaa. Eti leo naambiwa nimtimue, lakini nitafanyaje wakati nampenda mke wangu na sitaki nimkwaze? Inabidi tu nimsikilize. Basi siku iliyofuata nikafanya kama jinsi alivyoniambia.
Lakini mwanangu, bado hali yangu haijakaa sawa. Ngoja nijiangalie siku mbili tatu, nikipona nitaondoka niwaachie nyumba yenu mwanangu.
Mama alisihi, lakini bado haikusaidia kubadili kile nilichokiamua. Nilimtimua mama yangu bila hata ya kupepesa macho. Siku zilisonga nikiwa nimefumbwa kwenye upofu wa penzi la binti Janet. Nakumbuka kuna siku mama alinipigia simu na kuniambia.
Nimeishiwa pesa za matumizi mwanangu, kwani kutokana na kuumwa nina muda mrefu sijakwenda shambani. Si unajua ndipo ninapopategemea.
Haraka nikachukua kama 200,000 ili nimtumie mama yangu, lakini mke wangu Janet akanizuia.
Jamani mume wangu, unataka umtumie mama pesa zote hizo? Kumbuka umeniahidi leo utaenda kunifanyia shopping. Au umesahau baby?
Aliongea Janet kwa kudeka. Ndiyo nakumbuka, lakini huyu ni mama yangu na napaswa nimsaidie, nilijibu.
Mimi na mama yako, nani unampenda?
Nakupenda wewe mke wangu,
Basi achana na mama, anakuenjoy tu huyo. Jiandae unipeleke shopping.
alisema Janet, na kwa akili yangu ya kipumbavu inayoongozwa na nguvu ya mapenzi nikamkubalia. Hivyo sikumtumia mama kiasi chochote cha pesa. Mwezi mmoja baadaye nikapokea taarifa kuwa mama yangu amefariki. Niliumia sana, lakini ili kuficha aibu nikawahi kwenda kuikarabati ile nyumba kuukuu ya matofali ya kuchoma aliyokuwa akiishi mama yangu. Maana kutokana na umaarufu na utajiri nilionao lazima ingeleta maana tofauti. Basi msiba ulifanyika, ndugu jamaa na marafiki kutoka sehemu tofauti wakiwa wamejitokeza kwa wingi kumsindikiza mama yangu katika nyumba yake ya milele. Mama yangu mimi umeniacha jamani, mama.
Nisamehe mama, mama ya mama. Mazishi yalipokamilika, ndipo mzee mmoja wa hapo kijijini akanikabidhi barua iliyoandikwa na mama yangu kabla ya umauti kumfika. Ni kama mama alijua yatakayotokea.
Mpendwa mwanangu, nataka ujue kwa nini nilikufa nikiwa maskini wakati nina mtoto kama wewe. Mwanangu, nilitaka kukupa baraka zangu kabla sijafa, lakini sasa nimeondoka na baraka zangu. Chakula changu cha asubuhi, cha mchana na cha usiku kilikuwa miongoni mwa changamoto zangu nilipokuwa hai, lakini wewe umetumia pesa kupika kila aina ya vyakula, nyama na kununua aina mbalimbali za vinywaji siku ya mazishi yangu. Mwanangu, ulichagua kuupaka mwili wangu uliokufa kwa kutumia mafuta mazuri na manukato yenye kunukia. Wakati nilipokuwa hai, nilitumia mawese kujipaka kwa kukosa mafuta. Umeivika maiti yangu kwa nguo za gharama wakati ulishindwa kununulia hata kanga. Maiti yangu ilipokuwa mochwari, ulikuja kunitazama mara kwa mara eti kuonyesha unanijali. Sasa kwa nini umeijali maiti yangu wakati ulishindwa kunijali nilipokuwa hai? Kitu kinachoniumiza zaidi ni jeneza la bei kubwa ambalo umeuweka mwili wangu, ili hali nilipokuwa hai niliishi katika nyumba mbovu ambayo haikumaliziwa kujengwa. Ulipokuwa mdogo nilikaa na njaa ili wewe ule na kushiba. Nilivaa nguo kuukuu ili upate nguo za kutosha, nikidhani utanitunza nikizeeka. Wakati wa mazishi yangu ulimalizia nyumba ukaipaka rangi na kuusafisha uwanja ndani ya muda mchache ili tu upate kuadhimisha maiti yangu. Sasa umeniandikia tanzia ukisema, mama nakupenda sana, pumzika kwa amani, ili hali nimekufa nikiwa na maumivu moyoni. Mwisho kabisa, mwanangu, nimekuandikia kukukumbusha kuwa hakuna mtu anayempenda mtoto kama mama yake. Mungu akusamehe.
Yalikuwa ni maneno mazito yaliyoulalua moyo wangu vibaya. Hapo ndipo nilipogundua ni kwa kiasi gani nilimkosea mama yangu. Hakika mama yangu umekufa kifo chenye maumivu sana, nilijisemea moyoni, huku machozi mazito yakinitiririka mashavuni. Nisamehe sana mama, nililia. Ingawa haijalishi hata nilie kwa kiasi gani, bado machozi na majuto yangu hayawezi kumrudisha mama kuwa hai. Jifunze. Kosea vyote katika maisha, lakini usikosee mwanamke wa kuoa. Ukiona akili yako imefikia ukomo, basi ni vema ukamshirikisha Mungu katika uchaguzi wako. Wajali sana wazazi wako wakati wakiwa hai, kwa maana bila wao usingefika hapo ulipo. Mwanamke mwema ni yule mwenye hofu ya Mungu, anampenda na kumheshimu mumewe pamoja na jamii yote inayomzunguka.